Ni architect na msanifu wa majengo kutoka BLC Homes. Siku ya leo tutaenda kuangalia luxury home, nyumba ya kisasa ina sifa zipi? Kwa maana tutaangalia kwa maana ya gharama, inahitaji itoshe kwenye kiwanja kipi, lakini muonekano wake hasa unakuwaje na ndani inakuwaje. Hivyo ndio baadhi ya vitu ambavyo tunaenda kuviangalia. Na nyumba yetu ambayo tutaenda kuiangalia luxury house ni hii hapa. Huku kwenye picha unaweza kuiona, ukianza kuangalia kwenye muonekano wa jengo lenyewe, anza kuangalia dirisha, anza kuangalia milango, anza kuangalia ile general outlook ya jengo, unaweza kupata kwamba yes, hii nyumba ya kisasa. Kwa mfano angalia madirisha, tuna madirisha mapana sana, kwa asilimia kubwa yamekuwa covered na vioo. Lakini pia angalia, tuna hizo baraza na balcony. Tuna balcony kubwa ambayo inakupa space ya kutosha ya mtu kuweza kufanya shughuli zako. Unaweza kuona kwenye ground floor hapa tuna hii baraza kubwa kana kwamba mtu amekaa na ameweka sofa. Lakini pia juu tuna balcony kubwa ambayo ni pana, watu wanaweza kukaa pia wakapumzika. Tukienda kuangalia sifa za hili jengo kwa maana ya ndani likoje, hili jengo lina floor tatu. Tuna ground, tuna first na second floor. Tukija kwenye upande wa ground floor tunaweza kuangalia hili jengo cha kwanza kabisa lina ukubwa square mita 19 kwa 16.9, almost 14. Lakini tukija zile features za ndani utaona kabisa kuna veranda kubwa ambayo ni pana sana. Lakini pia ukiingia katika utakutana na hii lobby, mkono kule kuna dining ambayo ina mita 6.8 kwa 6, almost mita 7 kwa 6. Kwa hiyo ina space kubwa ya kutosha. Lakini pia tuna dining na space ya kutosha, tuna jiko, lakini pia tuna lift ndani ya jengo letu. Pia tutakuwa na lift ambayo tunaweza ka lift kwenda juu. Lakini pia ukija tuna master bedroom ambayo iko chini na closet na ina choo. Lakini pia tuna sehemu ya ngazi, tuna chumba. Vyumba vyote ni master. Lakini pia tuangalie upande wa second floor. The good thing ni kwamba katika jengo letu ile sebule ipo high ceiling, yani ina cover first floor na second floor. Yeah. Lakini pia tukija kwenye second floor, first floor, sorry. First floor utaona kuna family room, tuna sebule ndogo, lakini tuna lift, tuna high ceiling. Hii ni sehemu ya sebule inatoka kuanzia ground floor mpaka second floor. Lakini tuna chumba master bedroom ziko tatu, zote ni master bedroom. Lakini pia tuna hiyo prayer room. Lakini jengo letu kiujumla imekuwa covered kwa asilimia kubwa, lina balcony ambazo zinazunguka ile jengo, ndio inafanya hasa jengo letu linaonekana la kisasa. Unaweza ukaona kwamba hizi ukiangalia hizi floor zote zimekuwa covered na balcony. Ya, unaweza ukaona tuna hizi balcony kuanzia kushoto kulia, jengo letu limekuwa covered na balcony. Hizi ndio zinachangia upate beauty ya jengo lako. Ya, unaweza kuona kwenye ngazi kioo kinaanza chini mpaka juu kabisa hapo. Ya. Ya, kwa upande wa balcony jengo letu imekuwa covered kwa asilimia kubwa na hizi balcony, na unaweza kuona madirisha ni makubwa yanaanzia chini mpaka juu, yani inafunga kuanzia kwenye ground mpaka kwenye renta. Ya, yote ni kuweza kupata luxury na beauty ya jengo letu. Tukija upande wa second floor, unaweza kuona second floor juu kabisa kwenye jengo letu tuna one master bedroom na family room, sebule ndogo. Lakini pia tuna top balcony. Hii ni sehemu ambayo unaweza kufanya shughuli zako kama una sherehe una nini, unaweza kufanya shughuli zako. Lakini pia tuna top roof balcony upande wa kushoto. Hii ni sehemu pia ambayo ni balcony ambayo unaweza ka relax. Tukija kwenye jengo letu kwa mfano kwenye kadi yetu unaweza kaona hapa juu ni sehemu ya top roof balcony. Hapo unaweza kufanya shughuli zako, aidha una party, una sherehe, una wageni wako, basi unaweza kuleta kwa kutumia lift ambayo umeandaa. Hope. Lakini pia tuna balcony hapa ya mapumziko, unaweza kuitumia hapo. Ukija huku yeah, kuna hiki sehemu ambacho unaweza ukatumia kwa ajili ya kuanika nguo zako kama unataka kushuka chini hivyo. Kwa hizo ni baadhi tu ya sifa ambazo zimefanya jengo letu hili liwe luxury na unique. Lakini pia tukija kujua gharama, je, hili jengo letu linaweza kukosti shilingi ngapi kwa maana ya ujenzi kuanzia kwenye msingi mpaka finishing? Tukija kuangalia hili jengo letu lina, ukiangalia coverage yake Kwanza tukija huu uwanja wetu ulikuwa ni 25 kwa 30. Kwa hiyo kama una kiwango cha square mita 750 na kuendelea, ili jengo linakaa vizuri kwenye uwanja wako. Wale wenye square mita 750, 25 kwa 30. Nikija nataka nijue tu general cost ile ambayo ni just summary. General cost kwamba je, inaweza cost shilingi ngapi? Huwa tunasema hivi, kwa cost ambazo ni medium cost, na square mita moja ina cost kuanzia 800,000 mpaka 1,200,000. Lakini mimi nikija kwenye per square meter kuanzia je ground floor ina ngapi, second floor ina ngapi na second floor ina square meter ngapi, nina per square meter 618. Kwa hiyo nikipiga kwa square meter moja ya milioni 1, jengo langu linaweza cost milioni 618, ni mpaka finishing. Umeona? Kwa hiyo mtu anayetaka kujua gharama za hili jengo, nimerate kwa square meter moja ya milioni 1 na ina square meter 618. Hivyo jengo langu hili rate ni milioni 618. Nime keep other factor constant kama vile za mabonde na milima, nimesema eneo langu ni liko flat. Yeah. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya tips ambazo zipo kwenye jengo letu ambalo ni luxury na ambalo pia unaweza kulimiliki kwa hiyo gharama. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa tips za ujenzi mbalimbali. Kwa hiyo kama unahitaji upate ramani au huduma ya ujenzi kutoka kwetu, unaweza kuwasiliana na sisi tukakupa ushauri. Lakini pia kumbuka sisi tunajenga na kusimamia ujenzi kwa gharama nafuu, na zaidi pia utaweza kuokoa gharama once tutakapoamua kutumia wataalamu kutoka BLC Homes. Karibuni